Info TV leo tuko katika banda la mashabiki wa Mashujaa FC kutoka Kigoma. Wamepiga bonge la jana kutoka Kigoma mpaka hapa Mbeya kushuhudia timu yao jinsi ambavyo itakwenda kupindua Mbeya City, aidha kupanda ligi kuu au kushuka ligi kuu. Tutaenda kufanya mahojiano na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa, then tutaona kipi ambacho wanakizungumza. Dada, habari yako?
Salama, habari yako kaka?
Uko poa kabisa?
Niko fresh sana. Niko fresh sana.
Kwa hapa umetoka Kigoma kabisa mpaka huko,
Yaani hapa nimetoka Kigoma ndo nimeingia Mbeya na ndege.
au sio? Lakini okay, jiandaje kupokea ushindi wa leo?
Of course yani nimejiandaa vizuri kwa sababu sisi yani Mbeya City ikibidi tu wasicheze watupe ushindi kwa sababu tumejipanga. Alafu tunajijua.
Okay, Mbeya City wanahitaji magoli mawili tu ili kubaki ligi kuu. Nyie mnahitaji magoli mangapi ili kuweza kupanda ligi?
Yaani sisi tukisema idadi ya magoli hatuhitaji magoli, ila tutaonyesha nini maana ya mchezo. Manake tukisema magoli hata tukitaka tuwafunge matano tuna uwezo.
Lakini safari ya kutoka Kigoma mpaka huku ilikuwaje?
Safari yetu ilikuwa ni vizuri kwa sababu usafiri tuliotumia ni ndege, kwa tumeenjoy.
Umetumia ndege au sio?
Tumetumia ndege. Hatuna baya.
Okay, ikitokea leo mmefungwa, una kipi cha kuambia mashabiki wa Mashujaa?
Kiukweli mashabiki wangu wa Mashujaa, yani haitotokea kwao, hatujajipanga kiivo. Hatujajipanga kiivo. Sisi kuwafunga wao.
Mnaweza mkafunga mangapi kwa
Tukiwaonea huruma tunaweza tukarudisha zile zile tatu. Tunaweza tu tukaonea huruma kwa sababu wako kwao. Tukawapa tatu afu tukaondoka.
safari ya Kigoma, safari ya kutoka Kigoma mlianza saa ngapi mpaka mkafika huko?
Safari ya Kigoma tumeanza leo asubuhi mpaka kufika hapa kwa sababu usafiri wetu ulikuwa ni wa luxury wa ndege. Tukaona bora tutoke leo asubuhi ili tufikie hapa na tufika mapema sana.
Okay, mlipanda ndege gani?
Ndege tuliopanda kiukweli ilikuwa imetoka kwenye kampuni, kwa hiyo tuliletewa tu, sikuijua ndege gani. Ila kiukweli
Kigoma kuna uwanja wa ndege?
tumepandia da.
Upo?
Tumepandia da. Tulala da jana, leo ndo asubuhi tumekuja Mbeya.
Kwa una lipi la kuambia wachezaji wote wa Mashujaa, una lipi la kuambia leo?
Wachezaji wa Mashujaa, yani la kuambia kwamba wakaze moyo mashabiki, tumejipanga, tutawashangilia vilivyo, wasituangushe kiukweli.
Au sio? Nategemea kupata ushindi muweze kupanda ligi kuu.
Tunategemea kupanda ushindi ili tupande mbele zaidi, tufike mbele huko.
Okay. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Mashujaa all the way kutoka Kigoma, kama wao wanavyosema kwamba wamekuja na mwewe, wamekuja na ndege kutoka Kigoma. Sasa tunaendelea kupiga story na mashabiki kidogo, tuone wana lipi la kuzungumza juu ya mechi ya leo. Inakuwaje mkuu?
Safi blaza, safi blaza.
Jina lako na?
Imani Mwaipopo hapa, niliyekulia Kigoma. Ingawa ni wa huku huku, nimezaliwa huku, lakini mimi nimekulia Kigoma. Unajua mimi sishabiki Mashujaa kwa sababu ni ya nyumbani. Mimi nyumbani ni huku, lakini nashabikia Mashujaa kwa sababu ndio timu inayonipa raha. Haiwezekani timu kila muda inataka kushuka daraja. Siwezi nikashabikia. Mimi nataka furaha. Mimi nataka furaha. Nimepanda ndege mimi, Air Precision, nataka furaha mimi.
Umepanda hapo precision kutokea wapi?
Kutokea Dar es Salaam tumekuja mpaka Mbeya kwa ajili ya timu yetu.
Umekuja mpaka Mbeya. Lakini sasa kwa nini unasaliti timu yako Mbeya City?
Unajua mimi sisaliti. Mimi sishabiki timu za vyama. Mimi nashabikia timu zinazonipa raha. Mimi nataka raha.
Kwa leo Mbeya City mnawafunga mangapi leo?
Kwa sababu TFF ndo wamewaonea wale watu. Sisi tulipanga tu kwamba basi mechi iwe imeisha, tukae zetu nyumbani. Kwa sababu tumepanda ndege, tumekuja hadi huku. Baba, unaujua mkono, unaujua mkono. Wanakufa mkono hawa. Wanakufa mkono. Mimi ningewaambia tu Mashujaa, Mbeya City ni wachezaji wenzenu. Msije mkawafunga 7 8 huko wakabaki na aibu. Wasije wakaenda kunani kuvamia hoteli zetu tulizofikia. Tunaomba wawafunge tu 5 tu, wasizidishe. Mimi ni Mnyakyusa. Ni Mnyakyusa niliyekulia kwa Waha wa nyumbani. Muha huyu hapa. Ni tumetoka naye daa huyu. Tumetoka naye daa huyu. Nashukuru.